Karibuni katika Saddams Kitchen. Hivi leo naandalia mapishi mepesi zaidi ya pancakes. Kwa hivyo nitaongeza unga wa ngano kikombe kimoja, kisha nitaongeza maji, kisha nitaongeza chumvi, kisha tuta whisk pamoja, kisha tutakata kitunguu chetu, kisha tutaongeza vitunguu vyetu hivyo, kisha tutaongeza black pepper kidogo, kisha nitaongeza na cream iliyoganda kidogo, kisha tutavichanganya, kisha nitaongeza mayai. Mwisho kabisa tuta whisk hadi tupate a good consistency. Na nadhani hii ni nyepesi sana, kwa hivyo nitaongeza unga kidogo, kisha nitachanganya. Kwa hivyo mchanganyiko wetu uko tayari. Kinachofuatia ni kupika. I'll just light the gas, kisha nitaongeza mafuta ya kupika, kisha nitapatia muda kidogo yaweze kupata moto. Mafuta yangu yako tayari, kwa hivyo nitaongeza, tutaweza kutengeza pancakes zetu, kisha nitapunguza moto kidogo iweze kuiva na moto wa chini, kwa sababu moto ukiwa juu, what usually happens ni kuwa inaungua na chini alafu juu haiivi. Kisha nitafunika nizipatie muda iweze kuiva. Nita sprinkle juu, and this is a mixture of iliki na mdalasini. Kwa hivyo naweka iliki na mdalasini juu kidogo, kisha nitajaribu kuigeuza, kisha nitaipatia kama dakika moja na itakuwa tayari. Nitanyunyizia juu black pepper kidogo, ingawaje sio lazima, lakini kama kwa mtu kama mimi ninapenda black pepper, kwa hivyo nitanyunyizia juu. Kisha na paprika kidogo. Mnavyoona pancake yetu iko tayari, kwa hivyo kinachobakia ni kuweza kuserve.